Ndugu zangu, tuwajue wanaoendesha maisha yetu ya kila siku, Wamarekani. Yaani ukikataa kwamba Wamarekani hawaendeshi maisha yako ya kila siku, huijui dunia inavyoendeshwa. Kwa sababu hata winga wa Kariakoo anajua Wamarekani ndo wanaendesha maisha yake. Winga wa Kariakoo ambaye aliingia Dar es Salaam hajui kusoma wala kuandika, lakini kile kitendo cha kujifunza udalali tu wa kuchukua kiatu cha 20,000 akaenda kuuza 50,000, ameshajua maisha yake ya kila siku yanaendeshwa na taifa linaloitwa Marekani. Utajua tu, utajua hujui, Waswahili wanasema. Yaani ukitaka kujua nguvu ya taifa la Marekani duniani, fananisha na nguvu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano ndani ya mipaka ya Tanzania. Hakuna Mtanzania mwenye uwezo wa kuwa na maendeleo ya kweli bila kibali cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikupe ushuhuda. Mimi si mtu wa mambo kwa ushahidi, eh? Kwa sababu wewe unafikiri kufanikiwa ni juhudi zako tu. Kuna vitu tunabidi tuvibadilishe ili uwe na uhuru wa kupata maendeleo kwa faida yako na waliokuzunguka. Wakulima wa Mbeya wanalilia nini? Ardhi yao ambayo ni ya kwao kuanzia vizazi na vizazi. Lakini kuna mzungu kutoka Czechoslovakia Ulaya anakuambia ile ardhi ni ya kwake, aliuziwa na chifu, na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anamlinda yule mzungu wa Czechoslovakia. Hakuna rais, tumtoe Nyerere. Nyerere mimi nampa heshima yake, maana nimeshajua nguvu ya Nyerere. Hakuna rais kuanzia Mwinyi, njoo Mkapa, Kikwete, Magufuli, Mama Samia aliyefanikiwa kumaliza kesi ya ardhi. Badala yake alitengeneza mazingira kesi ya ardhi kuwa mbaya zaidi. Mfano mzuri ni Mchungaji Ezekiel anakuambia Magufuli, Lukuvi, Chalamila, Albert Chalamila walituhalalisha hii ardhi ni ya kwetu. Kwa hiyo raia wa Mbeya waendelee kuteseka na mzungu kutoka Czechoslovakia wa kanisa la Moravian aimiliki ile ardhi, si ndio maanake? Tuwajue wa Marekani ambao ndio tunasimamia sheria zao wanatutesa. Ndugu zangu, stori kubwa Marekani kubwa kwa sasa bado ni ile ile ya Trump kuswitch ndege tatu tofauti kuwakimbia wa Iran. Sasa stori ya sasa ni kitu ambacho nimeshakizungumzia mimi kama mimi. Kuna walionielewa, kuna wanaojua vitu vingi kuliko mimi huku mtandaoni, wananisaidiaga mpaka na baadhi ya maarifa, hata kwenye komenti zao wananiongezea vitu, na kuna wale ambao hawajui kabisa kwamba ni nguvu ya Israeli kwa taifa la Marekani na Ulaya kwa ujumla. Yaani Israeli, mimi nimeshasemaga ni kama mishipa ya damu mwilini mwako kwa taifa la Marekani na Ulaya. Yaani jinsi unavyoona mishipa ya damu ilivyo muhimu kwenye mwili wako, ndivyo ilivyo Israeli ndani ya nchi ya Marekani na ndani ya Ulaya. Wanadai hivi, ujasusi wa Israeli ndio uliopelekea Trump kubadilisha ndege kutoka Uturuki kurudi Marekani. Ujasusi wa Israeli. Yaani hichi kitu nimeshakisemaga kwamba unavyosikia CIA wamekuja na uchunguzi wao, sijui tukio la ajabu, sijui wamelitegua labda la uhalifu mkubwa ulikuwa unataka kufanyika, MI6 Waingereza hao. Yaani hawa wasikuumize kichwa, wameuziwa taarifa na Israeli, na sometime taarifa ziwe za kweli au ziwe za uongo. Yaani kuna namna Israel amejiingiza kwenye haya mashirika ya kiujasusi ya Marekani na Ulaya kwamba yeye ndo anaye control. Mtu anaweza akajiuliza Israel amekuwaje na nguvu ya kuya control mashirika ya kiujasusi ya Marekani na Ulaya? Israel amejiingiza kwenye dini kwa namna ambayo huwezi kuelewa. Huko ndiko anakopataga siri nyingi za kuyasaidia mashirika. Ndio maana kila superpower anajaribu kutengeneza taasisi yake ya dini. Kwa nini? Dini ina ushenzi ambao kila nikiwaza namna ya kuambia Watanzania ushenzi wa dini. Na msijizime data, sio kwamba mimi siendi kanisani. Kanisani mimi siwezi kuacha kwenda. Kanisani naenda. Nitaijuaje dunia bila kwenda kanisani? Wachokonozi wamenisaidia. Ukitaka kuitoa system mbaya inayowaumiza raia, tengeneza system ya kupambana na hiyo system. Yaani shida sio kuyahubiri tu, dini ni mbaya, dini ni mbaya. Ni kuja na mfumo ambao utatoa ule ubaya wa dini. Tutafika tu. Kwa hiyo ujasusi wa Israel bana ndio uliowaambia Majasusi wa Marekani kwamba Irani anajiandaa kuishambulia ndege ya rais wa Marekani. Hii ni stori kubwa. Ngoja kwanza nikupe baadhi ya maelezo. Tena nimechukua CNN. Media zote zina discuss hichi kitu, media nyingine zinatukanana. Unajua Marekani hawana chombo cha habari cha Marekani, media zote ni za mabepari. Kwa hiyo kuna upande mmoja unaweza ukawa unatetea alichofanya Trump, upande mwingine ukawa unatukana. Kwa hiyo wanarushia, yani media zinarushiana ngonjera. Kwa nini ukizaliwa Marekani usichanganyikiwe kwamba wewe ni wa jinsia gani, kama hakuna media ya kukushape wewe ni nani katika mrengo fulani? Media hii inakwambia badilisha jinsia, media hii inakwambia hapana, utashika lipi? Ngoja nikusomee cha sisi nilichokiokota CNN. Fox wanawatukana CNN. Kwa ngoja nikwambie cha CNN. Media nyingine zote ziko upande wa CNN. New details on secret flight from Turkey. Source: Several close aides joined Trump on secret flight. Plane switch due to Israel intelligence on Iran threat. Fighter jets accompanied both planes. Air Force One was target of specific threat from shoulder fired missiles. Kwanza nikuonyesha hawa waliosafiri na Trump na ambao walibaki kwenye ndege ambayo ilikuwa ndio target ya Wairan kwa maelezo ya Waisrael, lakini hawa ndio walibaki kwenye ndege ya rais. Yaani kama ingeshambuliwa hawa ndio walikuwa sadaka. Sasa Marco Rubio, waziri wa mambo ya nje, waziri wa fedha Scott Bessent na Stephen Miller, deputy chief of staff. Hawa ndio walibaki kwenye ndege ya rais ambayo rais hakusafiri nayo. Aides on Trump's secret flight. Hawa ndio walisafiri na Trump kwenye ndege yake ambayo alipewa, aliingizwa baada ya kuswitch kutoka kwenye ndege yake ya kawaida. Waziri wa vita Pete Hegseth, Defense of Secretary, Deputy White House Chief of Staff, kiongozi wa masuala ya ikulu huko, Dani Walter, Director of Office Operations, Executive Assistant Natalia. Hawa ndo walisafiri na rais. Kwa hiyo bado stories zinazidi kutoka, ni namna gani ni Trump alisafiri na kina nani, wakina nani walisafiri kwenye ile decoy plane ambayo ndege ya rais ambayo ilikuwa ndio target ya Wairan. Tukirudi kwenye maelezo hapa, inakwambia plane switch due to Israel intelligence on Iran threat. Manake intelijensia ya Iran, ya Israel ndiyo iliyosema kwamba Iran anajiandaa kushambulia ndege ya rais wa Marekani. Wenye akili kubwa wanajiuliza maswali yafuatayo. Kwa hiyo tumefanya mabadilisho ya ndege ya rais kwa kupokea taarifa za Waisraeli, kumbe sio taarifa zetu sisi wa Marekani. Tangia lini tunafanya maamuzi kutoka kwenye intelijensia ya nchi nyingine? Kuna watu wenye akili wanajiuliza maswali ambayo yanafikirisha. Yaani intelijensia yetu ilikuwa haina uwezo wa kujiridhisha hichi kitu ni cha kweli au sio cha kweli. Na je, kama wakati tunafanya hii switch ya hizi ndege, labda wahusika ambao wametupa hizo intelijensia ndio walikuwa wanataka yani ndio walikuwa wamshambulie rais. Nadhani unanielewa hapo ninachokisema kwamba yani, je, kama ni false flag ilikuwa inaandaliwa, kuna maswali magumu unaweza ukaulizwa, kwa kifupi majibu huna, kwamba kwa nini tufanye maamuzi kwa kutegemea intelijensia ya nchi nyingine? Ndivyo wenye akili wanauliza. Upande wa pili huko huko Marekani wanakuambia taarifa zozote za kijasusi unazoambiwa ni sahihi mpaka pale utakapothibitisha sio sahihi. Maanake unavyopewa taarifa we kubali tu, kubali kubali kubali, alafu fanya maamuzi kulingana na hizo taarifa unless umeshazithibitisha sio. Sasa mtu mwingine hapa anauliza okay, Waisraeli wamekuja na sababu zao kwamba rais atashambuliwa na hiyo shoulder missile, hichi kitu nilikisema shoulder missile. Kwa hiyo tumswitch kwenye ndege nyingine kwa siri na nini, tukafanya hivyo. Je, kama watu wa taarifa ndo walikuwa wanataka kufanya hilo tukio? Sasa ukweli ni upi? Watu wameunganisha doti zaidi. Doti watu walizoziunganisha ni kwamba huu ni mpango wa Israeli kuendelea kutengeneza mazingira Trump aishambulie Iran. Nieleweke, yaani hizi sarakasi zote za intelijensia ya Israel kuingilia intelijensia ya Marekani ni kutengeneza mazingira Trump aendelee kupigana na Iran. Yaani Waisraeli bado hawajakubali kwamba imeshaisha, lazima Iran aendelee kushambuliwa.
Sasa let's say mimi ningekuwa ni Trump, wa Israel wananiletea hizo mambo, ningemwambia sasa tupige wapi? Yaani hebu niambie tupige nini sasa? Tuharibu miundombinu yao? Tukiharibu miundombinu yao, nao wana uwezo wa kuharibu miundombinu ya majirani zake, kitu ambacho kitakuwa kitaniharibia hata mimi Marekani. Kwa sababu ukisema uanze kuharibu madaraja ya Iran, Iran naye ataharibu madaraja ya Mashariki ya Kati wote. Yaani Iran atatengeneza damage kubwa zaidi. Iran atakwenda ile tukosi, yani all out, all out war, kitu ambacho hata Marekani hataki, kwa sababu mpaka tulivyofika hapa, Iran ni jicho kwa jicho. Unapopiga Iran anapiga hapo hapo kwa upande wako. Ameharibu military base zote za Marekani. Kwa hiyo watu wanaunganisha doti, huyu Israeli anakuwa na nguvu kiasi hichi kuamua mambo yetu ya kiusalama, ni hatari kwa usalama wetu. Wenye akili kubwa ndani ya Marekani ndo wana hizo hoja. Hii ni hatari. Hichi kitu nimeshakisemaga jamani, na nilimnukuu Douglas McGregor akasema Congress yetu imenunuliwa na Waisraeli, ikulu yetu imenunuliwa na Waisraeli. Je, Douglas McGregor ni mtu mdogo? Mtu aliyehudumu kama mshauri wa masuala ya kiusalama kwa serikali ya Trump ya mara ya kwanza, mpaka unakuwa mshauri wa rais kwa masuala ya usalama wa nchi. Wewe sio mtu mdogo, huyu ni Kanal Douglas McGregor. Na kile kipande nilikikata nikawachezeshea, nikamwambia jamani, mimi hao ndo wananipaga siri wanavyotafunwa na Waisraeli. Kwa hiyo ndio story ambayo iko viral mtandaoni huko Marekani kwamba Waisraeli wamekuwa na nguvu kiasi hicho kutuamulia masuala yetu ya kiusalama. Kweli, huo ndio kweli. Israel huwa anaingia kwenye mfumo wako na kuoperate yeye, yani mfumo wa uhai wa maisha yako na kuoperate yeye. Kwa hiyo ninachoweza kukiamini mimi kwenye hizi story, kwa sababu wenyewe wanarushiana ngonjera, ni kweli kabisa Israel anatengeneza mazingira kuishikilia Marekani kuendelea kupigana hii vita Mashariki ya Kati, wakati Marekani mwenyewe amenasa, haoni pa kutokea, anapigana nini? Yaani kwa lengo gani analitafuta? Regime change haiwezekani. Kubadilisha uongozi ni kitu hakiwezekani. Yaani kitu kinaonekana wazi kabisa kwamba huwezi kubadilisha uongozi kwenye nchi ya Iran kwa sababu ni decentralized. Tumeua viongozi wangapi? Mbona uongozi haubadiliki? Kitu ambacho nimewaambia Watanzania lazima tujifunze. Trump anazungumzia nini kuhusiana na Iran? Trump amebaki kama mbwa anayebweka lakini hang'ati. Niweke hivyo Kiswahili hicho. Trump yuko bize kupiga kampeni kwenye mtandao wake wa kijamii, kuwapigia kampeni marafiki zake wa chama chake. Posti ya mwisho aliyoiposti kuhusiana na Iran ni mbwa anayebweka hana meno ya kung'ata. Ni kusomea alichokisema. The USA has total control of the Strait of Hormuz. I think we will keep it. Our naval blockade is being called by everyone a wall of steel, and there is nothing Iran can do about it. They've no navy, they've no air force. Their remaining soldiers are unpaid. The IRGC is decimated and flee, and their leadership is uncertain at best. They have no money. Their country is shut. All they have is fake news and 300% inflation and getting worse. Iran is all talk and no action. The bull of the Middle East no longer. Praise be to Allah, President Donald J. Trump. Hiyo kauli ina tofauti gani na mbwa anayebweka hana meno ya kung'ata? Tumeizuia Hormuz, tunaicontrol sisi, sio kweli? Wana mfumuko wa bei, ni kweli? Wanajeshi wao hawajalipwa. Aliyekuambia wanajeshi wa Iran wanapigana kwa ajili ya fedha ni nani? Wala wanapigana kwa ajili ya nchi yao. Trump anakuambia wanajeshi hawajalipwa. Aliyekuambia wanajeshi wa Iran wanapigana kwa ajili ya hela ni nani? Kama Marekani. IRGC wote wameshamalizwa. Hiyo kinyume, yani IRGC bado wako fresh na ndo wanaoendesha nchi. Unaona mpaka Trump anahitaji IRGC, anakuthibitishia nayo waambia kwamba nchi ya Iran inaendeshwa na IRGC. That is a system, sio mtu mmoja. Mtu mmoja Khamenei ameuawa, sijui mkuu wa nani gani wameuawa wa viongozi kibao, lakini nchi bado iko intact. IRGC is decimated. Geuza, IRGC ndio wanaoiongoza nchi, wao ndio wanaoamua kila kitu. Nakwambia Irani haina fedha. Aliyekwambia Irani inaendeshwa kwa fedha nani? Irani sio Marekani wewe. Nasikia bwana Trump. Kwa hiyo maelezo yote ya Trump kwenye posti yake hii ya mwisho kuhusiana na masuala ya Iran hayana tofauti na mbwa anayebweka alafu kung'ata hawezi. Sasa maelezo kama haya ndio yanawakasirisha Waisraeli.
Sisi tunataka upigane, sio unaongea bana. Na kwenye posti yake anakuambia Irani wanaongea hawana matendo. Wewe geuza, Trump ndo anaongea hana maana maajabu. Gusa upigwe. Simply. Kwa hiyo habari kubwa ni maigizo, movie, matukio wa Israel wanayoyatengeneza ili kuilazimisha serikali ya Trump kuendelea na vita. Period. Imeshajulikana. Trump hataki kuendelea na vita, lakini analazimishwa kwa sababu haoni anachokipigania. Maisha ya Marekani yanazidi kuwa magumu. Haijaisha mpaka ishe, tusijisahaulishe hilo swala. Kwa sababu superpower ni marufuku kukubali kushindwa kwenye makaratasi. Superpower huwa akipotea anapotea moja kwa moja. Mfano ni Wareno, Waspanyola, Wajerumani, Waingereza. Wewe unafikiri kuna siku watarudi tena hao watu waje kuitawala dunia? Wanaanzia wapi? Sasa hivi vita ni Marekani na China, masuala ya AI. Interview ya Elon Musk alisemaje? Hii dunia kama hatutakuwa na vita kuu ya tatu miaka ijayo, AI na robot ndio itakuwa ndio uchumi wa dunia. Na alisema ya maneno, ni wakumbusho wa Tanzania, tutakuwa na deflation na sio inflation. Yaani tutakuwa na dunia ambayo ina bidhaa nyingi na huduma nyingi kuliko watu. Sijui hivyo niweke, kwa sababu inflation ni ile hali kuna fedha nyingi kuliko bidhaa na huduma. Kwa Mugabe kuna noti ya trilioni, mabilioni, bidhaa hakuna. Wamarekani ndio walimfanyia Mugabe hivyo. Tusijisahaulishe. Hata matatizo yanayopitia wa Iran yametengenezwa na Wamarekani, huwa wanakiri wazi. Na hata waziri wa hazina Scott Bessent amesema vita yao na Iran sasa hivi ni kuua uchumi wao. Hayo yote ni matokeo ya Marekani kuichukua dunia nzima na kuiweka mfukoni kwake na kutembea nayo na kufanya maamuzi kwa faida yake. Kitu ambacho kwenye katiba yetu ya sasa ya Watanzania, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameichukua nchi, ameiweka mfukoni, anafanya maamuzi anavyotaka. Katiba inampa hiyo hukumu. Lazima hiyo katiba hicho kipande kitenguliwe. Manake akina Moravian wa Mbeya walikuja wamemalizana na serikali hivyo, wanawatesa raia wa Mbeya. Tukumbushane vitu kwa ushahidi wa Tanzania. Decentralized but organized. Ardhi itoke kwa agent wa mkoloni, serikali kuu irudi kwetu. As foundational asset of the country, ardhi lazima iwe mali ya Watanzania. Alafu vitu vingine we will be the dictator of the police. So any policy which does not benefit Tanzanians, we will not approve it. We will not accept at all. Hatuwezi kukubali sera inayotuumiza sisi, sera inayosema raia wa Mbeya wateseke, ila wazungu wanaoitwa Moravian Church wafurahie hii Tanzania. Mchungaji Ezekiel, umeniongezea ushahidi wa nini cha kudai huku nchini. Mbona akina Moravian kule na Wakatoliki kule China wamiliki maardhi ya China? Ukristo upo China, lakini haumiliki ardhi ya Wachina wanavyotaka. Ardhi ya Wachina ni ya Wachina. Watanzania, tukumbushane ni kitu gani tunakitaka kwenye katiba mpya. Tusidanganywe na akina Heche na akina ACT kwamba eti tukitoa CCM tukiwaweka wao ndio tutapata mabadiliko. CCM atupe ardhi kwanza, alafu tu ndio tumwache apigane na kina Heche na kina ACT Wazalendo. Yaani kabla hawajapigana, kwa sababu kama tutawaacha wapigane hivi hivi, sisi tutakuwa nyasi. Manake CCM, Chadema, Chaumma watatukanyaga kanyaga sisi huku wakipambana kutekeleza majukumu yao. Oktoba tulifanywa nyasi, tukachomwa, tukapigwa mabunduki na manini. Alafu sasa hivi watu wanazungumzia maridhiano. The very same people bado wanapalilia moto wa kutuasha tena. Tuwe makini, tunataka ardhi kwanza na vyote vijazavyo, alafu CCM ndo ajibizane ujinga wake na kina Heche na kina ACT. Watanzania, Heche, Zitto Kabwe wanaitaka ardhi ya Tanzania. Sasa Rais Samia atupe kwanza ardhi, alafu ndo wajibizane na kina Heche. Tuelimike, tusiwe wasomi.